Qur'an ni kitu kizito tumeibeba, ambaye ni wahamasishaji wakubwa katika Tanzania. Mashindano makubwa ni matatu: ya kitaifa, Afrika na ya dunia. Basi nashukuru sana kwa kuweza leo Mungu tupa afya na uzima kufika hapa. Tunawatangazia mashindano yetu, mtiririko wake utavyokwenda. Tarehe 2 mwezi wa 4 yatakuwa mashindano makubwa kitaifa Tanzania yatakayofanyika ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall pamoja na visiwani Pemba na Zanzibar, wote watahudhuria katika mashindano hayo ya kitaifa. Ndio maana kuwa ya kitaifa ni Tanzania nzima. Na mashindano yanayofuata ya Sheikh Nurdin Kishki mwanangu, mashindano haya yatafanyika ndani ya uwanja wa Uhuru. Wote tunaelewa uwanja ule una ukarabati mkubwa. Sasa utafanyika pale tarehe 9 mwezi wa 4. Uwanja huo utafanyika na mgeni rasmi hapo kote katika mashindano ya kwangu na ya Kishki yatafanyika. Mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mama Dokta kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndo atakayekuwa mgeni rasmi. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Jamani, kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha. Mashindano haya yatakuwa ni makubwa sana, yanaeleweka, kila mwaka yanafanyika mwezi wa Ramadhani na mwezi ndio ulioshushwa Qur'ani. Kwa hivyo karibuni wote mhudhurie katika mashindano hayo yatakayofanyika Diamond Jubilee na uwanja wa Uhuru pamoja na Diamond tena Jubilee mwisho. Tumejumuisha kutangaza kwa pamoja. Ndio maana ukaambiwa umoja una nguvu. Leo kijiti kimoja akipewa mtu kuvunja ni rahisi. Tulivyoshikamana hatuwezi mtu kutubadilisha wala kutugeuza wala kutuvunja nguvu zetu katika Qur'ani. Haya, na kauli mbiu yetu, Qur'ani ni falsafa bora, maadili mema tuifuate. Hii ndio kauli mbiu yetu inshallah tukijaliwa ya mwaka huu. Karibuni wote mnakaribishwa, na itaanzia saa 12 asubuhi mpaka mchana. Tumemaliza shughuli yetu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Na sisi tunafanya mashindano ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwaalika rasmi kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi katika mashindano haya ya kitaifa si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mwenyekiti wa mashindano haya ni mama yetu Aisha Sururu chini ya taasisi yake ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu na Watanzania, tuanze mapema kabisa na kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 yatakayofanyikia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Baada ya tarehe 2, wiki inayofuata, natumia fursa hii tena kuwaomba na kuwaalika Waislamu na Watanzania wote katika mashindano ya Afrika ambayo kama kawaida hufanyika katika uwanja wa mpira, na safari hii tunafanyia katika uwanja wa Uhuru kwa sababu sote tunafahamu uwanja wa Mkapa upo kwenye ukarabati. Kwa hivyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Afrika kualika Waislamu na Watanzania wote tusikose kuhudhuria tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Na tunashukuru wizara imetupa ushirikiano, tutamwaga maturubai na viti ndani ya pitch na maeneo mbalimbali ya uwanja ili mradi kukidhi hitajio la wapenzi wa Qur'ani. Katika mashindano ya Afrika pia mgeni rasmi si mwingine ni yule rais mahiri hodari mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Afrika. Na kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Kwa hiyo kila anayejijua kwamba yeye ni katika watu wa Allah, shime anza kuhudhuria mashindano ya kitaifa tarehe 2 ndani ya ukumbi wa Diamond, kisha tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Mwisho sasa natumia fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima Waislamu na Watanzania kwa ujumla, yale mashindano makubwa zaidi, mashindano ya dunia, mashindano ya kimataifa ambayo ndio atakayofunga sasa dimba hili, ni sehemu nyingine ni mashindano ya dunia au tuzo la kimataifa. Safari hii itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mashindano haya yapo chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani chini ya shekhe wetu, kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo.
Kwa nitoe wito na kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima tujitokeze kwa wingi sana katika uwanja wetu huu wa Taifa. Na tunaona klabu zetu za mipira namna wanavyohamasishana kwa siku ya Jumamosi na Jumapili wana jambo lao taifa. Kwa leo tunafanya tukio la kidini, kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuweze kujitokeza kwa wingi. Lakini kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu, kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, kama mna kumbukumbu sawa sawa, Rais Samia anatimiza miaka miwili. Ndani ya miaka miwili kuna miradi ya maendeleo na kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini kwa viongozi hawa wa dini, kumbukumbu zinanipa ni kwamba kulikuwa na viongozi mashehe wa Zanzibar walikaa gerezani zaidi ya miaka 7, lakini ujio wa Rais Samia akawatoa mashehe wale. Kwa hiyo hichi kitendo cha kumwalika na yeye kuwa mgeni rasmi, walau sasa mnarudisha mrejesho wa wema ambao alikufanyieni nyie mashehe, na leo mnamwalika katika shughuli hii. Na mimi niwaombe sana kwa kazi kubwa anazoifanya, basi tuzitumie siku hizi ambazo nyinyi mmemwalika kuanzia Bi Aisha Sururu pamoja na kakangu Kishki, tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Mungu amkinge na mabaya, na kila anayemkusudia kwa mambo mabaya basi Mungu amwangamize. Kwa nini? Ni rais ambaye amefanya mambo makubwa sana.
Tunawaalika wapenzi wa Qur'ani, tunawaalika wale watu wote wa Qur'ani, kwa sababu watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfike katika mashindano haya kuanzia ya kitaifa kuja ya kimataifa kuja ya Afrika, alafu tutamalizia hapa katika mashindano ya dunia. Sisi kwa upande wetu, kauli mbiu yetu ni kwamba Qur'ani ni chimbuko la maadili. Qur'ani ni maadili. Hii ndio kauli mbiu yetu. Hivi sasa tunaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Maadili yamekuwa yamepotoka kabisa. Watu, jamii Tena nyingine zilizoendelea wanasema wameendelea, lakini wanachukua tabia kuliko hata za wanyama. Maadili yamekuwa ovyo kabisa. Watu wanadiriki kukataa maumbile walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mke na mme, lakini wao wanasema hapana, sisi tutafanya mambo yetu kiume kiume au kike kike, kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika mwaka huu tutapiga makelele mwaka mzima huu kuhusu maadili, namna gani tunaweza tukaidilisha tukaweka maadili mema kwa vijana wetu wadogo, kwa wasichana, kwa wanaume, mpaka kwa watu wazima, ili tuwe na maadili mema, matokeo yake tuweze kuistawisha jamii, kwani mwisho kabisa tunasema Qur'ani ni ustawi wa jamii.